Ambapo hali ya taharuki imetanda Madogo, kaunti ya Tana River, baada ya wakazi wa eneo hilo kumtaka naibu mkuu wa polisi wa kituo cha polisi cha Madogo kuondolewa hapo baada ya mtu mmoja kuuawa na majahili kwa kile kinachodaiwa kuwa ni mzozo wa ardhi katika eneo hilo ambao umechangia vifo vya watu wanane kufikia sasa. Mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo kwa kina.
Katika makao makuu ya polisi kaunti ndogo ya Bangale, wakazi walifika kueleza kukerwa kwao na naibu kamanda wa polisi wa kituo hiki. Kisa cha hivi karibuni kikiwa ni kifo cha mtu mmoja kuuawa na majangili wanane wanaosemekana kujihami kwa bunduki na panga. Familia iliyoathirika ikimlaumu OCS kwa kutochukua hatua za kimakusudi kukabiliana na adha hii inayowanyima usingizi wakazi wa Madogo na maeneo jirani.
Risasi ya kwanza ilimpata huyu ndugu yangu mkono, ikamwangusha. Nikimwendea karibu yake ndio silaha zikawa zinamiminwa kwetu. Mimi nikawa nimingirika, nikavuka barabara, yeye wakamkujia pale mahali ameanguka, wakammalizia pale. Kwa hivyo wakati huo wote risasi ya kwanza imelia, ya pili kulia. Gari ya polisi iko hapa hivi, haiko mbali. Nikaangalia polisi, nikaona pengine wanaweza kuja kutusaidia, na polisi wakaenda zao.
Ilipigwa risasi 8 kwa kijiji. Sisi kama wazee ikawa tuna hataki kujua ni kina nani. Wakati tunakimbilia hapo mahali tukaonana na gari ya mkubwa wa polisi. Mimi na Daudi tukaongea, tukaambia hao wahalifu wako hapa kwa hii kijiji. Baada waendee, OCS akashika simu kabisa ikiwa ametupita akielekea ejection fulani. Baada ateremke kwa hiyo mji akateremkia mji mwingine opposite.
Jamii zinazozozana zilikuwa zimehamishwa kutoka kwenye ukingo wa mto Tana kutokana na changamoto ya mafuriko, na sasa wanazozana kuhusu ardhi na maji.
Serikali yetu ya Madogo, hata ikiwezekana wapigwe transfer wote, ileta serikali nyingine, kwa sababu akikuja akipatiwa habari hawachukulii muhimu ya kufuatilia mahali kwa shida.
Kuna wenye wako na mahaki na kuna wenye hawana mahaki. Tunataka serikali waondoke juu, watoe mabunduki ya Wardei.
Kindiki, tunakusalamu ya kwamba kama ile waziri wa usalama wa nchi nzima, tafadhali ufike Madogo.
We intend to carry out operation with intention of arresting the perpetrators, especially those who are armed with firearms.
Wakazi wanalaumu kuwepo kwa bunduki zinazomilikiwa kiharamu katika jamii husika kama kichochezi kwa ghasia zinazoshuhudiwa eneo hilo. Bridget Ngana, NTV.
Na mtazamaji.